Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Hivi sasa nimewaletea tiba ya hedhi isiyokoma na kichochoro cha mkojo ambao ni fistula, kwa jina lingine tunaita fistula. Dua ya kutibu hedhi isiyokoma na kichochoro cha mkojo, kwa jina lingine fistula. Alhamdulillah rabbil alamin. Tukienda kwenye tiba, tunatakiwa tuandae maji au tuandae dhafarani na karatasi, tuyasomee maji au tuandike katika karatasi na dhafarani nyekundu. Tuandike aya katika Suratul Hud aya ya 44, alafu katika Suratul Mulk aya ya 30. Basi kama itakuwa umesomea kwenye maji kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hayo maji mgonjwa wako atatumia mara mbili kwa kutwa kwa muda wa siku 7. Basi kama itakuwa umeandika kombe, hilo kombe utaliayusha na maji safi na salama. Mgonjwa wako pia atakuwa anakunywa glasi moja asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa tatizo la hedhi isiyokoma na kichochoro cha mkojo, kwa jina lingine fistula, huo ugonjwa utakuwa umekomea hapo inshallah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.